Napenda kumshukuru Bwana Yesu kwamba mimi ambaye nimesimama mbele yako nilikuwa kipofu na nilikuwa mgonjwa wa kifafa. Lakini nilipokutana na kuhani mkuu Elisante Kifaru nilipona mara moja magonjwa haya. Basi nilipokutana naye niliombewa, nilipoombewa nilipona mara moja.
Unasema ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani kabla hujakutana na kuhani wa madhabahu ya uzima na amani?
Nilikuwa nasumbuliwa kutoona, lakini pia nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa.
Ulikuwa hauoni na pia ulikuwa na ugonjwa wa kifafa.
Ndio
Nini kilitokea baada ya kuombewa na kuhani wa madhabahu ya uzima na amani?
kilichotokea na nilipoombewa siku hiyo, kesho yake niliamka nimepona kabisa. Niliona, na mpaka leo hii ni mwaka wa pili sasa na zaidi, sijawahi kuanguka kifafa wala sijawahi kupoteza mtu yoyote, hata wewe kabisa na waona wote.
Hebu mshangilie Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Anasema ana miaka miwili aja na nusu hajaanguka tena kifafa kama alivyokuwa anaanguka miaka ya nyuma, na sasa hivi anaona vizuri, anaona watu wote mahali hapa. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu wa madhabahu ya uzima. Karibu kwa ajili ya kuendelea na ushuhuda wako.
Lakini pia nilipita sana kwenye wingu la umaskini.
Ndiyo.
Niliteseka kwa kiasi kikubwa sana. Kafika hatua nikakosa hadi ndala za kuvaa. Baada ya kumpokea Yesu, ikafika hatua ya kupishana mpaka na ndugu zangu wananiambia achana na masuala ya wokovu, tukupeleke hata sehemu ambapo utaenda kufanikiwa.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo ndugu zako wakawa wanakushauri ya kwamba ili kuondokana na umaskini ni uache wokovu wakupeleke mahali ili ufanikiwe.
Ndiyo
Baada ya hapo nini kiliendelea?
kilichoendelea, nilisimama imara, lakini pia sasa hivi naitwa fukara aliyetajirika.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu wa madhabahu ya uzima na amani.
Nyumba ambayo ina vyumba 6, choo 2 ndani, lakini nimefika kwa hatua ya lenta.
Ndiyo. Ndiyo.
Namuomba Yesu azidi kuniwekea mkono, hivi karibuni nitamaliza ujenzi wangu.
Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu wa madhabahu ya uzima na amani.